Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mazishi yanafanyika nchini Sri Lanka ya zaidi ya watu 300 waliouawa kwenye mashambulio ya kujitoa mhanga siku ya Jumapili. Mkuu wa baraza la mpito la kijeshi nchini Sudan ameiambia BBC kuwa hatoruhusu wanajeshi wake kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji. Wakazi wa Tripoli wahofia kurejea katika maisha ya wasiwasi ya wakati wa mapinduzi yaliyomwondoa Muammar Gaddafi. Na katika habari za michezo usiku huu, nafasi ya Spurs. Tottenham wanateremka dimbani kutaka kujikita katika nafasi ya tatu wanapokutana na Brighton kwenye mchezo wa ligi kuu ya England. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mazishi ya pamoja ya watu waliouawa kwenye shambulio la kujitoa mhanga lililofanyika siku ya Jumapili ya Pasaka nchini Sri Lanka yamefanyika hii leo. Hivi sasa inafahamika kuwa watu 310 wameuawa kwenye mashambulio ya kupangwa katika makanisa na mahoteli. Hali ya dharura imetangazwa nchini humo huku zaidi ya watu 40 wakikamatwa. Serikali ya Sri Lanka inadai kuwa mashambulio hayo ni ya kulipiza kisasi ya mauaji ya waumini wa Kiislamu kwenye misikiti ya nchini New Zealand. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mtu mmoja huyu anajiandaa kuwaua waumini zaidi ya 100. Amebeba mabomu yake ndani ya mfuko wake na kuelekea kanisani. Aliingia ndani ambako watu wengi walikuwa wamesimama kwa vile kanisa lilikuwa limejaa sana. Baada ya kukaribia madhabahu, akajilipua. Siku ambayo ilikuwa iwe ni takatifu iligeuka na kuwa ni siku ya vifo vingi. Hivyo asubuhi hii ilibidi watu kuzika wote waliokufa. Itachukua muda mrefu. Wengi wamo katika hali ya ukiwa wakifikiria mauaji yaliyotokea. Walionusurika wanajaribu kujiuliza imekuwaje wao wako salama.
அதை தேடுது நான்.
Nimeshtuka sana. Nilikuwa namtafuta binti yangu, lakini nilipomuona hakuniambia. Hakujua mama yake nani, amesema. Mungu kaninusuru na kututoa salama mimi na mama yangu.
Bwana huyu ameshuhudia yaliyotokea baada ya mlipuko uliomuua shemeji yake. Yeye na wengine wote hatoweza kusahau taswira walioona, hasa kuhusu watoto.
මොනවා වෙනවද දන්නෙත් නෑ. පොඩි අත්දරුවෝ
Huu ni msiba mkubwa, hata huwezi kufikiria. Miili ya watoto wadogo wadogo, unaona viwiliwili tu, hata huwezi kuwatambua. Siwezi kukuambia jinsi ninavyohuzunika.
හිතලා බලන්නත් බෑ මේ දුක අපිට.
Mlipuko mwingine umetokea jana na ndiyo kukatangazwa hali ya dharura hapo jana, lakini hapa hakuna aliyejeruhiwa. Mamlaka imeonya kuhusu uwezekano wa kufanyika mashambulizi zaidi. Waziri wa ulinzi ameliambia bunge la Sri Lanka kwa makundi ya Waislamu wenye itikadi kali ndiyo waliofanya shambulizi la Jumapili wakisaidiwa na mtandao wa kimataifa. Amedai kwamba yalichochewa na mauaji ya Waislamu 50 katika Christchurch nchini New Zealand mwezi uliopita. Lakini serikali imekosolewa vibaya kwa kushindwa kuchukua hatua juu ya maelezo ya upelelezi kuhusu uwezekano wa kutokea mashambulizi katika makanisa. Na juu ya vifo vyote hivi vilivyotokea, zaidi ya familia 300 hivi sasa zinaishi na kufikiria yale yaliyotokea. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Mazishi hayo yanafanyika nchini Sri Lanka. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Urusi imethibitisha kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un atakutana na Rais Vladimir Putin wiki hii. Serikali ya nchi hiyo imeelezea kuwa mazungumzo hayo yatakayofanyika mjini Vladivostok ni hatua muhimu katika kufikia mwafaka wa kumaliza mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini. Mkutano wa siku ya Alhamis unakuja miezi miwili baada ya mazungumzo ya Bwana Kim na Rais Donald Trump kuvunjika. Wataalamu wa hali ya hewa nchini Msumbiji wanasema kimbunga kikali kinaelekea upande wa nchi hiyo ambayo imekumbwa na mafuriko hivi karibuni. Utabiri unaonyesha kimbunga hicho kitagonga kaskazini mwa Msumbiji na kusini mwa Tanzania mwishoni mwa wiki hii, Ikisindikizwa na upepo mkali ukivuma kwa kasi ya kilomita 120 kwa saa. Polisi nchini Uganda wamemweka katika kizuizi cha nyumbani kiongozi wa upinzani Bobi Wine kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Kampala. Msemaji wa polisi amesema kuwa mwanamuziki huyo alipanga kufanya vurugu na ameongeza kuwa polisi wataendelea kuwepo nje ya nyumba yake. Viongozi wa Afrika wanaokutana mjini Cairo nchini Misri wamekubali kulipa baraza la kijeshi muda wa miezi 3 kufanya marekebisho ya kidemokrasia. Na wakati huo huo, waandamanaji nao wamesema wataendeleza maandamano yao kwa sababu hawajaridhika na hali ya mambo yalivyo hivi sasa chini ya uongozi wa jeshi. BBC imepata fursa ya kipekee kuzungumza na Jenerali Abdul Fattah al-Burhan ambaye ndiye mkuu wa baraza la majeshi yanayodhibiti nchi kwa sasa.
طبعا الاحتجاجات كانت معروفة لكل الناس، والحالة فيها الدولة أيضا كانت معروفة لكل الناس.
Watu wanaelewa hali ya sasa ya taifa. Taifa lingeingia katika ghasia na mamlaka tayari yaliacha majukumu yake. Kwa hiyo jeshi likaamua kuchukua udhibiti, lakini hatuwatishii watu.
كان ممكن الدولة تنزلق لفوضى أو انهيار،
Sisi tunachotaka ni hali kuwa tulivu na ya kawaida, lakini waandamanaji wana haki ya kuandamana kokote wakati wowote.
والسلطة ما اهتمت للأمر. لذلك القوات المسلحة رأت أنها يجب أن
Na pia ameulizwa kuhusu muda ambao anasema utakuwa mwafaka kuachia madaraka.
نحن جزء من المشكلة التي خرج من أجلها المتظاهرين،
Tunataka kuafikiana, hatupo hapa kudumu.
وليس لنا أي تهديد ضدهم.
Sisi tuliingilia kati swala hili kwa sababu tu za kiusalama na sio kuchukua mamlaka.
نحن فقط نريد أن تنساب المواد التموينية والبترولية والحركة تبقى طبيعية.
Wakati ambapo vyama vya kisiasa vitakapokubaliana kuhusu kuchukua serikali ya kiraia, jeshi litarejea katika kambi yake.
Ni Jenerali Abdul Fattah al-Burhan. Shirika la Afya Duniani limetangaza rasmi jaribio la kwanza la matumizi ya chanjo ya malaria iitwayo RTS. Chanjo hiyo imekuwa ikifanyiwa utafiti kwa miaka 30 na sasa inatarajiwa kuanza kufanyiwa majaribio katika nchi tatu za Afrika. Malawi itakuwa nchi ya kwanza. Vifo vinavyosababishwa na malaria hutokea zaidi barani Afrika. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Malaria ni moja ya vyanzo vikubwa vya vifo duniani. Lakini sasa chanjo mpya inatarajiwa kuwa ni hatua kubwa iliyochukuliwa dhidi ya kukabiliana na ugonjwa huo wa hatari. RTSS ni chanjo ya kwanza ya aina yake. Shirika la Afya Duniani linatumaini itapunguza malaria. Imechukua miaka 30 kutengeneza na sasa itajaribishwa nchini Malawi kabla ya kupelekwa Kenya na Ghana. Watoto watapewa chanjo hiyo katika hatua 4 kabla ya kufika miaka 2. Chanjo hiyo inasaidia mfumo wa kinga mwilini kupambana na vijidudu vya malaria ambavyo vinasambazwa na mbu. Kila baada ya dakika 2 mtoto anafariki dunia kwa sababu ya malaria. Mwaka 2018, malaria imesababisha vifo zaidi ya 4,000 duniani, huku vifo vingi vikitokea barani Afrika. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Sri Lanka amesema huenda kundi la Islamic State limehusika na shambulio la siku ya Jumapili. Hadi sasa hakuna raia wa kigeni aliyekamatwa. Wakati huo huo, mazishi ya pamoja ya watu waliouawa katika shambulio la kujitoa mhanga lililofanyika siku ya Jumapili ya Pasaka nchini humo imefanyika. Umoja wa Mataifa umelipa baraza la kijeshi linalotawala nchini Sudan kipindi cha miezi 3 kufanya marekebisho ya kidemokrasia. Wakati huo huo, waandamanaji nao wamesema wataendeleza maandamano kutokana na kutoridhishwa na hali ya mambo ilivyo nchini humo kwa sasa. Serikali ya Uganda imepokea ndege mbili zilizowasili kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe hii leo kama sehemu ya kuzindua upya shirika la ndege la Uganda. Mbali na kuwepo hamasa, lakini pia wengine wanatia mashaka juu ya gharama za kutunza ndege hizo. Mwandishi wetu Isaac Mumena amehudhuria uzinduzi huo.
Baada ya miaka 17 serikali ya Uganda bila kuwa na shirika lake la ndege, hatimaye siku ya leo serikali ya Uganda imepokea ndege zake mbili aina ya Bombardier kutoka nchini Canada.
Hizi ni kati ya ndege sita ambazo imekusudia kununua. Rais Yoweri Museveni amepokea ndege mbili kwenye uwanja wa kimataifa wa Entebbe.
Why do I think this new baby will not die? There are three constituencies that will support this baby.
Kwa nini nafikiri shirika hili halitokufa? Kuna mambo matatu yatakayolipa nguvu shirika hili.
Constituency number one, maybe there are four
Jambo la kwanza ni Waganda waishio ughaibuni.
constituencies.
Nimegundua kuwa raia wa Uganda wanatumia dola za Kimarekani milioni 400 kwa mwaka kwa usafiri.
Constituency number one are the Ugandan diaspora. I found that Ugandans were spending $400 million a year.
Hivyo ndivyo nilivyoambiwa. Hizi ni pesa nyingi sana.
$400 million, this is a lot of money.
Wadau wa sekta ya uchukuzi nchini Uganda wanasema kurudi kwa shirika la Uganda kutaleta mabadiliko makubwa katika sekta hiyo.
Lakini sasa kama unataka kwenda Kinshasa unakwenda direct, hakuna tena kupita katika soko nyingine au airport nyingine. Hii inachelewesha matembezi ya Afrika Mashariki.
Shirika la ndege la Uganda linatarajia kuanza safari zake rasmi mwezi wa Julai mwaka huu. Isaac Mena, BBC, Entebbe.
Naam, wakazi katika mji mkuu wa Libya Tripoli wako hatarini kurejea katika siku za giza za wakati wa mapinduzi yaliyomng'oa Kanali Muammar Gaddafi mwaka 2011. Wafuasi wa serikali inayotambuliwa kimataifa wanapigana na vikosi vinavyomtii Jenerali Khalifa Haftar katika viunga vya mji huo. Ni kamanda veterani wa jeshi ambaye tayari anadhibiti sehemu kubwa ya nchi. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Mjini Tripoli, jinamizi la vita limerudi. Badala ya mkutano wa amani uliopangwa na Umoja wa Mataifa, kuna mapigano ya kuudhibiti mji mkuu. Tunapelekwa katika mstari wa mbele kusini mwa viunga vya mji. Hapa ni Ain Zara, kiini cha mapambano, pakiwa pametelekezwa sasa. Waliosalia ni watetezi wa Tripoli. Na ni hawa hapa, Brigedi ya 191. Kuna mwangwi wa mapinduzi ya mwaka 2011. Hebu tazama nyayo za waliojitolea bila viatu, lakini wamekuwa wakirejeshwa nyuma. Jenerali Khalifa Haftar, mwanajeshi mwenye nguvu kutoka kusini mashariki mwa Libya. Wanaume wako hapa wakipigana kwa niaba ya serikali inayotambuliwa kimataifa. Wanasema hii si tu vita vya kuidhibiti Tripoli, bali ni vita vya hatma ya Libya. Na kwa mbali kule ni medani ya mashujaa, utitiri wa bendera na nyimbo za maandamano. Miongoni mwa umati huu ni Malik Al-Badri. Amezaliwa na kukulia Leeds nchini Uingereza na sasa anaishi mjini Tripoli.
Nadhani Haftar ni mhalifu wa kivita. Anafoka kwa taswira ya Muammar Gaddafi, anafuata nyayo zile zile. Anasema anakwenda kuikomboa Tripoli, lakini anakwenda kuwa Muammar Gaddafi mwingine.
Wengi hapa wanahisi wametelekezwa na jumuiya ya kimataifa, lakini bado wanasisitiza kuwa watasimama pamoja dhidi ya adui.
Nataka kumwambia Haftar, Haftar, sisi hapa tutakuvunja. Hakuna namna yoyote ile utaichukua Tripoli. Hakuna namna, hakuna namna. Hataichukua tukiwa hai. Uhuru, uhuru.
Jenerali anajitambulisha mwenyewe kwa muhimili wa utengamano hapa, mtu anayeweza kuwavunja vunja wenye itikadi kali ya Kiislamu. Walibya wengi hawakubaliani na hili, lakini anaungwa mkono na wenye mamlaka kikanda. Mitaani, waandamanaji wanahofia anaweza kuiingiza nchi yao iliyo katika hali tete tayari kwenye vita vikali na kuharibu matumaini yoyote yalosalia ya demokrasia. Zawadi Machibya, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, ngazi ya mtoano katika ligi ya NBA nchini Marekani inazidi kunoga. Tutaona jinsi nyota huyu alivyoweza kuibeba timu yake na kuingia raundi ya pili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Ligi kuu ya England, Chelsea jana walishindwa kuwashusha Tottenham katika nafasi ya tatu Baada ya kulazimishwa sare na Burnley usiku huu, Pochettino ataongoza kikosi chake kuwakaribisha Brighton kwenye uwanja wao mpya wa Spurs ambao tangu waanze kutumia wamekuwa wakishinda. Kipa wa Spurs Hugo Lloris anatarajiwa kurejea uwanjani usiku huu baada ya kupona jeraha lake la msuli. Harry Kane bado ni majeruhi. Anthony Knockaert wa Brighton naye anamaliza adhabu yake ya kukosa mechi tatu. Mchezo mwingine usiku huu utakuwa kati ya Watford dhidi ya Southampton. Watford hawatakuwa na nahodha wao Troy Deeney ambaye alipewa umeme na anatumikia adhabu ya kadi nyekundu. Na baada ya kushindwa kunyakua ubingwa katika mechi tatu zilizopita, wakipoteza mbili na kutoka sare moja, hatimaye PSG walifanikiwa kupata ubingwa wa Ufaransa mwishoni mwa wiki. Namna sherehe ziliongozwa na si mwingine bali beki Dani Alves mwenye kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Huu ubingwa wa PSG ni wa 8, wameshinda mara sita katika kipindi cha miaka 7. Dani Alves, umemwona hapo, mwenye umri wa miaka 36, anakuwa mchezaji mwenye mafanikio zaidi baada ya kushinda taji la 42. PSG walipata ushindi dhidi ya Monaco ambapo Kylian Mbappe unamwona hapo alipachika hat-trick katika dhidi ya timu yake ya zamani na hivyo kufanya Lille kutoweza kuwafikia mabingwa hao ambao wanaongoza ligi kwa pointi 16. Raha ya ushindi hiyo. Na katika mpira wa kikapu ligi ya Marekani NBA, Giannis Antetokounmpo alipachika mapointi 41 wakati timu yake ya Milwaukee Bucks ikiwachapa Detroit Pistons kwa vikapu 127 dhidi ya 104 na kushinda mchezo wa 4 kati ya 7 na hivyo kusonga mbele katika raundi ya pili ya mtoano kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2001. Milwaukee walimaliza robo ya tatu kwa kuongoza na pointi 10 baada ya Pistons kuongoza kwa muda mrefu. Milwaukee sasa watakutana na Boston katika raundi ya pili. Mwisho wa habari za michezo. Namna sasa tuangalie taarifa nyingine. Serikali ya Rais Donald Trump imetangaza nchi yoyote inayonunua mafuta kutoka Iran baada ya tarehe mosi mwezi Mei itakabiliwa na vikwazo vya Marekani. Marekani ilijitoa kwenye mkataba wa kimataifa wa nyuklia na Iran mwaka jana, na hatua hii inaongeza shinikizo zaidi kwa Iran. Hii itaiathiri pia China, India, Korea Kusini na Japan ambazo zilipata kibali kununua mafuta ya Iran ili kupunguza uvurugaji wa soko. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Mafuta ni chanzo kikuu cha mapato ya Iran, nchi ambayo inakabiliwa na mdororo mkubwa wa uchumi. Sasa katika jaribio la kuharakisha mdororo huo, serikali ya Rais Trump inataka kukata chanzo hicho cha mapato kwa kulazimisha ununuzi wa mafuta ya Iran ufanywe mahala kwengine. Uchina na India, wateja wawili wakubwa kabisa wa Iran, pamoja na Japan, Korea Kusini na Uturuki, kila moja zitaadhibiwa ikiwa zitaendelea kununua mafuta kutoka Iran. Huku Marekani ikitaka kukaza kamba dhidi ya hasimu wake mkuu katika Mashariki ya Kati.
Overall, to date, we estimate that our sanctions have denied the regime well north of $10 billion.
Kwa jumla, mpaka hivi sasa tunakisia vikwazo vyetu vimeizuia Iran kupata dola bilioni 10.
The regime would have used that money to support terror groups like Hamas and Hezbollah and continue its missile development in defiance of UN Security Council Resolution.
Iran ingelitumia fedha hizo kuyasaidia makundi ya kigaidi kama Hamas na Hezbollah na kuendeleza utengenezaji wa makombora yake, ikivunja azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Marekani iliwekea Iran vikwazo baada ya kuacha kutekeleza mkataba uliokusudiwa kupunguza mpango wa nyuklia wa Iran karibu mwaka mmoja uliopita. Lakini hatua hii ya sasa inaweza kudhoofisha uhusiano na baadhi ya washirika wake wakubwa, hasa Uchina, ambayo Marekani bado inajaribu kufanya nayo maafikiano ya biashara. Uchina inapinga na haiko peke yake.
Doğru bulmadığımız gibi katılmadığımızı da söyledik.
Tunapinga masharti kama hayo.
Ve bu tür dayatmalara da karşıyız.
Siyo rahisi kwa nchi hizo, ikiwa ni pamoja na Uturuki, ambazo zinatafuta mapato mbadala ya mafuta.
Türkiye'nin ve diğer ülkelerin
Nchi moja inayoweza kufaidika kutokana na haya yote ni Saudi Arabia, ambayo imeufurahia uamuzi huu. Rais Trump ameanzisha ushirika mkubwa na Saudi Arabia licha ya mashaka kuhusu rekodi mbaya ya haki za binadamu ya Saudi Arabia na jukumu lake katika mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Saudi Arabia na wengine katika shirika la mafuta duniani OPEC zitafidia tofauti ya upungufu wa utoaji wa mafuta, aliandika Rais Trump kwenye Twitter bila kujali chochote.
Lakini upungufu wa mafuta unaweza kupandisha bei za mafuta katika vituo vya kuuzia mafuta na hivyo basi kuharibu uchumi wa dunia. Hatua hii ya hivi karibuni kabisa tayari imefanya bei za mafuta kupanda juu katika muda wa miezi 6. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, unapambana vipi na tatizo kama kupunguza idadi ya wafungwa kwenye magereza na kuwafanya wafungwa wasirejee tena katika kufanya uhalifu? Je, unawafundisha kucheza kandanda? Klabu kama 30 hivi za kandanda za Uingereza zimetia saini kushiriki katika mradi wa kutoa mafunzo kwa wafungwa katika magereza ya mitaani kwao, kama Aisha Yahya anavyotueleza.
Magereza ya Uingereza yamejaa pomoni, kwa hivyo kunahitajika njia mpya za kuwarekebisha wahalifu. Katika gereza hii wilaya ya Surrey ungekuwako, ungeiona Arsenal ikiwa klabu ya kwanza ya mpira kutuma wafanyakazi wake kutoa mafunzo ya kandanda kwa wafungwa ili kuwasaidia kujitayarisha kwa wakati ule watapoachiliwa huru.
Kungekuwa na miradi zaidi kama hii zamani, nafikiri nisingerejea kufanya uhalifu siku za nyuma, kwa sababu ingelinipa fursa ya kuwa na lengo la kukabili changamoto. Naam, ingenisaidia zaidi. Unatoka na shahada ambayo pengine inakupa nafasi ya kupata kazi katika mazingira ya michezo.
Hili ni wazo la naibu mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Arsenal, David Dein. Mafunzo ya wiki 6 yanalenga kupambana na ukosefu wa kazi baada ya kifungo. Mlinzi wa zamani wa Arsenal Alex Scott pia yuko hapa leo kuasisi mradi.
Hapa ndipo alipo sasa, lakini hawamaliziki hapa. Pia huu mradi unawasaidia, unawapa ujuzi, na wakitoka gerezani watakuwa na matumaini ya kurejea kwenye kibarua na kufanya kazi na watu wengine ili wasirejee tena hapa.
Idadi ya wafungwa imeongezeka maradufu katika miaka 25 na gharama ya kuhudumia wanaorejea kwenye uhalifu inakisiwa kuwa pauni bilioni 15 kila mwaka. Kamati ya Bunge kuhusu sheria imetoa ripoti inayotoa sura mbaya kuhusu usalama magerezani. Imeiomba serikali ifikirie kupiga marufuku kifungo cha chini ya mwaka mmoja na pia ilenge kurekebisha wafungwa.
Ni muhimu kukinga waliofunguliwa wasirejee katika uhalifu na kuimarisha msaada wa kuwarekebisha ni muhimu katika kuikinga jamii na kupunguza watu wanaofungwa. Ni kuhusu makazi, huduma za afya, ajira, uhusiano kati ya familia, lakini na michezo nayo inachangia pakubwa pia.
Klabu 35 zimejitolea hadi sasa. Mradi huo uitwao Mradi 20 umeanza siku chache tu baada ya serikali kuahidi kutumia mvuto wa michezo kupambana na fujo za vijana. Inafikiriwa michezo inaweza kusaidia kupunguza matatizo katika magereza nchini humo. Aisha Yahya, BBC.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia hii leo. Hiyo picha sio yenyewe, kuhusiana na jinsi unavyojaribu kuepuka malaria. Amiri, asante sana, unasema unatumia chandarua chenye dawa, lakini kila mara unapata kulaa pia kufyeka majani yaliyo karibu na nyumba yako. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Hali kadhalika tuko na Evans Gayron, unasema unafanya mazoezi na kula vizuri pamoja na maji ya kutosha. Asante sana Evans. Ujumbe wa mwisho unatoka kwa nani? Isaya Sambo, unasema unahakikisha unafukia mashimo yenye madimbwi ya maji na kupasua vigae vyote anavyozalia mbu. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.